Wa Dar es Salaam Amos Makalla amewaagiza wakuu wa wilaya katika mkoa huo kuhakikisha mpango lishe mashuleni unatekelezwa kwenye shule zote, huku akizitaka kamati za shule kuhakikisha wanashirikiana na wazazi katika kutekeleza zoezi hilo. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Bwana Makalla ametoa agizo hilo wakati wakuu hao wa wilaya wakisaini mikataba ya lishe ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye aliwataka wakuu wa mikoa yote nchini wasimamie kwa karibu afua za lishe ili kukabiliana na matatizo yanayotokana na udumavu na utapiamlo kwa watoto.
Watoe hofu wazazi wote katika mkoa wa Dar es Salaam na walezi kwamba mtakachokubaliana katika kamati za shule ndicho ambacho kinakwenda kutekelezwa. Tuwasaidie watoto wetu wapate chakula shuleni kwa afya yao, kwa usikivu wao na kwa ufaulu wao.
Aidha, Bwana Makalla amesema suala la lishe ni suala la kimataifa ambapo Tanzania imeingia mikataba na mashirika mbalimbali ya kimataifa na kuwataka wasimamizi kuhakikisha wanatekeleza mpango huo.
Mheshimiwa Rais anapenda taifa hili. Mijadala huko duniani ni kuhusu lishe. Kuna mikataba ya kimataifa wanaongelea habari ya lishe, lakini rais yetu aliliona mapema, na niliona hata makamu wa rais alihudhuria mkutano huko, aliongelea habari hii ya lishe na namna serikali inapochukua hatua. Akaeleza kwamba Mheshimiwa Rais amesainiana mikataba na wakuu wa mikoa na kwamba kila mkuu wa mkoa anakuwa accountable na ule mkataba kama hatoweza kutimiza.
Na kwa taarifa za Wizara ya Afya Uganda, hadi kufikia tarehe 23, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tayari wenzetu wale walikuwa na wagonjwa zaidi ya 90 kwa taarifa za jana, lakini wilaya zaidi ya 6, mwanzoni zilikuwa 5 lakini sasa hivi ni 9. No, 7, wilaya 7 zimeathirika na ugonjwa huu. Kwa hali ni mbaya. Sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tunaendelea na tahadhari, lakini mbali na kwamba serikali kuchukua tahadhari mbalimbali, tumekuwa tukiendelea kuwataka wananchi nao wana wajibu wa kujikinga dhidi ya ugonjwa huu wa Ebola.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.